Yesu asifiwe, ndugu zangu ambao mnatufuatilia katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi kutoka hapa kanisani Gilgali. Naomba nichukue nafasi hii kuwasalimu nyote katika jina takatifu tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba katika siku hii ya leo asubuhi niweze kukuletea ujumbe wa neno la Mungu ambao unatoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa 6, lakini pia Isaya sura ya 53 na mstari wa 4. Zaburi 23 mstari wa 6 unasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Alafu Isaya sura ya 53 na mstari wa 4 unasema kwamba hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Asubuhi ya leo nataka kusema ujumbe ambao kichwa chake kina neno hilo hakika, kwamba hayo ambayo Mungu ameyasema ni ya hakika. Nimesoma maneno mawili ambayo Mungu ameyataja kuwa hakika. Hakika tafsiri yake ni kwamba hivyo ilivyo ndivyo itakavyokuwa. Hakutakuwepo mabadiliko kwa mazingira yoyote. Hakutakuwepo mapungufu kwa sababu zozote. Hakutakuwepo kupungua wala kuongezeka katika hilo kwa sababu zozote. Inasema kwanza kwamba hakika ni hakika kwamba wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Ni hakika, kwa sababu kule kwenye mstari wa kwanza amesema kwa sababu Bwana ni mchungaji wangu. Kwa sababu Bwana ni mchungaji wangu, hakika wema na fadhili zitanifuata. Wema na fadhili za Bwana zitakuwa ni fungu langu siku zote. Nitatembea katika wema na fadhili. Kila nitakapokuwa, wema wa Bwana na fadhili za Bwana zitanifuata huko, katika mazingira yoyote nitakayokuwepo. Hata ningekuwa mahali watu hawanijui, wema wa Bwana na fadhili za Bwana zitanifuata huko. Hata ningekwenda ugenini kabisa kwa mara ya kwanza ambapo sijawahi kufika, hata huko nako wema na fadhili zitanifuata huko, zitakuwa pamoja na mimi huko hakika. Na hata kama kuna maadui wangejipanga kunizunguka na kunitafuta, kunidhuru kwa namna yoyote ile, kama anavyosema kwamba anaandaa meza mbele za watesi wangu. Watesi wangenizingira wakanitaka kunidhuru, hakika wema wa Bwana na fadhili za Bwana zitakuwa pamoja nami, zitanikuta huko huko mahali ambapo nitakuwa katika mazingira ya hatari. Huko nako fadhili za Bwana na wema wa Bwana utakuja kunikuta huko. Sitakuwa peke yangu, nitapata mema badala ya mabaya. Kila mabaya yatakuwa kibadilishwa. Jambo hilo ndilo lililotokea kwa kijana anaitwa Yusufu. Walimuuza kwanza, kabla ya kumuuza wakamtupa kwenye shimo. Hakika wema wa Bwana na fadhili za Bwana zikaenda huko shimoni, zikamfuata, zikamkuta huko. Wema wa Bwana na fadhili za Bwana zilipomkuta huko shimoni, zikamtoa kule shimoni.
Wakamuuza kwa Waishmaeli. Waishmaeli wakaenda naye kama bidhaa yao kumuuza Misri. Wakamuuza kwa mtu anaitwa Potifa. Hakika wema na fadhili za Bwana zikamfuata nyumbani kwa Potifa. Hakika wema wa Bwana na fadhili za Bwana zikamfuata huko, akabarikiwa sana na kila alichokifanya kikabarikiwa. Potifa akaona ya kwamba huyu mtu hakika fadhili za Bwana na wema wa Bwana ziko pamoja naye. Hakika fadhili za Bwana zikawa pamoja naye na wema wa Bwana ukawa pamoja naye. Akamwinua akamfanya kuwa mkuu wa watu wote na vitu vyote nyumbani kwake. Mtesi akamtafuta kumwangusha kwa mitego. Aliposhindwa kumwangusha, akamsingizia makosa, akamsingizia uhalifu, akapelekwa gerezani. Hakika huko gerezani wema na fadhili za Bwana zikamfuata, zikawa pamoja naye huko. Hakika wema wa Bwana na fadhili za Bwana zikamfuata, na huko mkuu wa gereza akawa amemfanya kuwa mkubwa, maana kijana alipata kibali machoni pa mkuu wa gereza. Maana hakika wema wa Bwana na fadhili za Bwana zilimfuata hata huko, hata machoni pa mkuu wa gereza. Hakika fadhili za Bwana na wema wa Bwana ukawa pamoja naye, akamfanya kuwa mnyapara wa wafungwa wenzake. Akiwa gerezani, hakika wema wa Bwana na fadhili za Bwana zikamfuata, akafahamiana na wafungwa wanaotoka nyumbani kwa mfalme, nao wakamtambulisha baada ya miaka 2 kwamba huyu ni mtu wa tofauti, ni mtu wa pekee afumbuaye mafumbo. Naye akaenda kwa Farao, akatafsiri ndoto ya Farao. Hakika wema wa Bwana na fadhili za Bwana zikamfuata machoni pa Farao, naye akasema hatuwezi kupata mtu mwingine wa aina hii. Akasema tupate mtu mwingine wapi wa aina hii? Mtu kama huyu tunaweza kumpata wapi tena? Maana hakika fadhili za Bwana na uaminifu wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Naye Farao akampa kuwa mkuu sana juu ya ndugu zake, juu ya nchi yake yote na juu ya watu wake wote, kwa sababu hakika wema na fadhili za Bwana zilimfuata huko. Hakika, hakika, jina la Yesu Kristo libarikiwe. Sikiliza katika Zaburi, mwandishi huyu wa Zaburi anasema hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Sikiliza mtu wa Mungu, Nabii Isaya akamwona Yesu katika maono zamani sana, kabla Yesu hajazaliwa duniani na kabla ya mateso yake. Akamwona alivyoteswa, akamwona alivyokuwa akipigwa na kuchubuliwa. Lakini jambo kubwa akaliona Isaya, akasema, akaliandika, akawaambia wasomaji wake na wote waliosikia nabii zake, tukiwemo na sisi, akasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Hakika ni hakika, walio katika hali ya kuhuzunishwa leo, wanaosikia ujumbe huu asubuhi ya leo, ni hakika katika maneno ninayotamka leo, Bwana anazichukua huzuni zako, anachukua masikitiko yako yote, mambo yaliyokusikitisha anajitwika yote. Hakika Hayatabaki juu yako tena, maana ni hakika hivi ninavyoongea, Yesu alikwisha kuchukua masikitiko yako na huzuni zako. Yeye mwenyewe amejitwika huzuni zako na masikitiko yako. Maandiko yamesema ni hakika hayo masikitiko sio yako tena. Hizo huzuni zimefunika maisha yako na moyo wako, si zako tena, maana ni hakika kwamba amejitwika yote. Siku ile alienda msalabani, neno hakika, akiwa amebeba huzuni zetu na masikitiko yetu. Hakika waliomtesa waliona mwisho wake, mwisho wa kifo chake, nao wakasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Hakika ameweza kuchukua masikitiko ya wanadamu, ameweza kuchukua huzuni za wanadamu. Katika mateso makubwa ya msalaba amekufa kifo cha utukufu, maana wema na fadhili za Bwana zimemfuata hata msalabani, wakati akichukua masikitiko ya watu wake, masikitiko ya ulimwengu wote na huzuni za waliohuzunishwa katika ulimwengu wote. Kifo chake kikaambatana na utukufu wa Bwana, wema wa Mungu na uaminifu wa Mungu. Fadhili za Mungu zimekuwa pamoja naye hata kwenye mauti yake. Amekufa kifo cha utukufu, amekufa kifo cha tofauti na wanadamu wengine. Amekufa japokuwa amewekwa pamoja na wahalifu, lakini Mungu amemtofautisha na wahalifu katika kufa kwake. Utukufu wa Mungu umedhihirika, nguvu za Mungu zimedhihirika, makaburi yamefunguka, miamba imepasuka, Mungu ameonekana. Hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu, amekufa kwa amani, ameinamisha kichwa chake akasema, Baba, mikononi mwako naweka roho yangu. Akafa akiinamisha kichwa chake, akisalimu roho yake, si kwa kutapatapa, si kwa huzuni, si kwa kushindwa, si kama aliye na hofu ya kifo. Hakika ameutoa uhai wake mwenyewe kwa makusudi yake mwenyewe, ili kwamba lete ukombozi. Hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Wakasema hakika ni mwana wa Mungu. Hakika maneno yale yakakutana pale msalabani. Hakika wema na fadhili zimemfuata, lakini hakika ameyachukua masikitiko na amejitwika huzuni za watu wake. Hakika asubuhi ya leo nataka niseme haya aliyosema Mungu na aliyoyafanya Yesu msalabani ni hakika kwako unayenisikiliza katika programu ya asubuhi ya leo. Ni hakika wema wa Bwana na fadhili za Bwana ziko pamoja nawe na zilikwisha kuachiliwa kwa ajili yako. Ni hakika masikitiko yako na huzuni zako zilikwisha kuchukuliwa na Bwana Yesu msalabani. Ni hakika. Mungu akubariki. Tembea ukiwa umepokea hayo yakiwa fungu lako kutokea sasa hivi, yapokee uzima wako, uponyaji wako na furaha yako, amani yako viko tayari. Pokea, maana ni hakika, katika jina la Yesu. Mungu akubariki, uwe na siku njema, na kuombea baraka za Bwana, na kuombea neema ya Mungu, na kuombea udhihirisho wa haya niliyosema ni ya hakika. Maandiko yamesema ni ya hakika. Yesu aliyafanya kwa hakika. Mungu aliachilia kwa ajili yako ni ya hakika. Uponyaji wako ni wa hakika. Amani yako ni ya hakika, na kupenya kwako hapo ni hakika. Kutolewa hapo shimoni ni hakika. Kulindwa ni hakika. Kutetewa ni hakika. Kubarikiwa ni hakika. Hakika wema wa Bwana uwe pamoja nawe siku zote za maisha yako. Usisahau kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako. Ubarikiwe. Amen.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia